Bwana, safari hii niko na mwamba mwenyewe Chuma, shabiki mmoja hivi wa Simba hatari sana. Niko na Dani hapa. Bwana, tuko nje sasa hivi hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, tunaivutavutia ile mida ya saa 10 kwenda kushuhudia mtanange wa Geita Gold dhidi ya mnyama Simba, mnyama ambaye ametoka kwenye hasira kali kweli kweli kwenye dabi ya Mzizima. Kwanza kama we shabiki wa Simba unategemea leo kwenda kuiona Simba ya design gani?
Sisi kama Simba tunategemea mchezo mzuri, japo mchezo lazima uwe na changamoto, kwa maana utakuwa mgumu kutokana na kwamba Geita iko nyumbani na itatumia nafasi kama vile iko nyumbani, lakini cha msingi ni kwamba Simba ni timu kubwa, Simba imejipanga, Simba imejipanua katika kikosi kikubwa sana, na hata ukiangalia hivi hapa karibuni unaona kabisa kwamba karibia kila namba, yani wachezaji wako vizuri na wako tayari kabisa kwa ajili ya mchezo, kwa ajili ya leo. Na kikubwa tu ni kwamba Geita wajipange, Geita wajipange, kwa maana kitakachoenda kuwatokea inawezekana hata majirani wakapata shida zaidi, na hicho nafikiri ni kama tunatuma tu salamu, kwa sababu tayari tumeanza kuona kwamba hata kule waliko wale majirani wanapata shida, wanapata ushindi kwa tabu. Maana yake nini? Ni kama mfumo umeshaingia. Mfumo umeshaingia, maana yake ni kama tayari wameshaanza kulana wao wenyewe, tayari wameshaanza kupoteana wao wenyewe, na hata ukiangalia namna ambavyo wanacheza kwa sasa hivi tayari unaona kabisa fitness haipo. Tayari kabisa unaona kama vile kuna watu walikuwa wanatumia dawa za misuli na vitu fulani, unaona kabisa kama sasa hivi wanaenda kukata pumzi. Maana yake nini? Ni kwamba tayari wameanza kuiogopa Simba, na ndio maana unaona walio wengi wanafuatilia zaidi matokeo ya Simba kuliko matokeo ya kwao, na hii ni kwa sababu wanaona yani gari la Simba limewaka, na kama limewaka maana yake ni kwamba tunaanza kwa Geita alafu tunaendelea mbele, na nafikiri kuanzia jioni wengi watakaopata shida sio Geita, kwa sababu Geita anafahamu kufungwa na Simba kwa Geita sio kitu kigeni, lakini kufungwa kwa Geita kuhusu Simba itakaowatesa ni watu walioko pembeni, na sisi tunawafahamu vizuri sana, lakini sisi hatutaki kwenda mbali sana. Tunachotaka kusema tu ni kwamba makocha wawe fair, kwa maana wachezeshe mpira ambao Watanzania wanatarajia kuona, Watanzania wanaohitaji kujifunza, Watanzania wanahitaji kuenjoy, kwa sababu wanatoa pesa zao kuja uwanjani, wengine wanaangalia wakiwa kwenye ma TV. Kikubwa tunachopaswa kukitaka kukiona leo ni kuona burudani, ni kuona furaha, kocha akifanya fair katika timu zote na wachezaji wote wawe katika mfumo mmoja. Kwa hiyo tunatarajia ushindi mkubwa kutoka Geita kwa siku ya leo.
Okay. Bwana, mchezo uliopita mlimkosa Onana, lakini pia mmemkosa Aishi Manula. Kwenye mchezo wa leo pale golini, lakini kwenye sehemu ya kiungo ungependelea zaidi zaidi kocha aingieje?
Mimi sina mashaka kabisa na mfumo wa kocha namna alivyoipanga mechi iliyopita. Onana kukosekana ni sawa. Onana ni mchezaji hatari sana. Onana ni mchezaji mkubwa. Onana ni mtu ambaye anakwenda kwa spidi ya laana, lakini kutokana na ukubwa wa kocha tulionayo, kutokana na skills za Benchikha alizonazo, lakini uwezo wa kufundisha timu, kikosi cha Simba ni kipana sana. Hata asipoingia Ngoma, hata asipoingia Chama, bado utaiona Simba katika ubora ule ule. Kwa nini? Kwa sababu kocha ana skills za kutosha namna ambavyo kila mchezaji anatakiwa atumie nafasi yake katika uwezo gani. Na ndio maana unaona kila mchezaji pale Simba anajituma. Haijalishi dakika 5 zimebaki, bado utaona tu kwamba mchezaji anatumia nguvu, maarifa na uwezo kuhakikisha anabaki na alama tatu ambazo zitaibeba Simba kuelekea katika nafasi nzuri kwa maana ya kileleni.
Mmekuja na tunasema mmekuja ile na mwili na akili mzima ya kupata pointi tatu. Endapo ikitokea tofauti, mmejiandaa kwa hilo?
Sisi siku zote tunapoenda kupambana kwa maana ya kutafuta pointi tatu, tunafahamu kabisa mchezo siku zote ni matokeo ya aina tatu: draw, kufungwa na kushinda. Lakini kwa ukubwa wa Simba na mpinzani ambayo tunaenda kukutana nao, sisi hatuna mashaka na pointi tatu, na ndio maana tumeshajipanga na hilo tayari. Wachezaji wameshapiga mazoezi, tumewaona jana, lakini ukiangalia kila mchezaji yuko safi na kilichobaki tu ni muda tukakamilishe kutafuta pointi tatu.
Bwana, tuwape sasa salamu mashabiki wa Simba na mashabiki wa Geita Gold.
Mimi niseme tu kwamba jamani, mashabiki wote wa Simba popote waliopo Tanzania na hata nje, kwa sababu Simba ni kubwa sana.
Saa 10 mtanange utapigwa. Kwa hiyo kikubwa kwa walioko uwanjani, kateni tiketi tuingie uwanjani mapema, lakini kwa walioko majumbani basi hakikisha kingamuzi chako kinasoma ili muda utakapofika saa 10 kamili usikose kuanzia tone la kwanza mpaka la mwisho, ili uweze kushuhudia kila ambacho mnyama anaenda kufanya hapa ndani ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.